Nini tumesema watendaji wakubwa ni watendaji wa kata na vijiji. Acheni kufata PRESHA za kisiasa. Fateni statistics zinazotoka kwenye mipango miji.
Hii ni Mwambela Online TV. Jina langu ni Dominic Maro. Rai hiyo ametoa wakati wa uzinduzi rasmi wa zoezi la anwani ya makazi katika wilaya ya Pangani na kuwataka viongozi waweze kushiriki zoezi hilo kikamilifu.
Kwa hiyo nimeanza kusikia shida shida ndogo ndogo ya kwamba hapa sisi huku, sisi huku. No. Fateni lamani na maelekezo ya watu wa mipango miji. Na ndio maana kwenye kamati hii wamewekwa watu wa mipango miji. Nini tumesema watendaji wakubwa ni watendaji wa kata na vijiji. Acheni kufata PRESHA za kisiasa. Fateni statistics zinazotoka kwenye mipango miji. Mkiingiliana mnaharibu.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wilaya ya Pangani Joram Noah amesema wajipanga kukamilisha zoezi hilo kwa ufanisi, kwani wapo wataalamu ambao watasaidia kuratibu zoezi hilo, huku mratibu wa zoezi la anwani makazi katika wilaya ya Pangani Rogers Yohana amesema mpango huo utasaidia kupunguza migogoro ya ardhi.
Tumejipanga kwa wataalamu ngazi mpaka ya kijiji na kitongoji. Kuona kuna timu ya wilaya, kuna timu ya kata ambayo tumeiteua, kuna timu ya vijiji tumeiteua, lakini sasa tunateua vijana ambao watakwenda kutusaidia ngazi ya vitongoji kupita sasa kwa ajili ya kuchukua zile takwimu na kuingiza kwenye mifumo.
Changamoto zingine, maana itakwamisha zoezi. Kwa hiyo masuala ya migogoro ya ardhi wafike mahali waache, kwa sababu najua watu siku zote huwa hawaridhiki. Na migogoro huwa haiishi. Leo utalala hivi, kesho mtu ataamka na hivi. Mara mtu anakuambia ramani hizi mimi sizitaki za upimaji, mara hivi na hivi. Migogoro huwa haiishi. Lakini nimewasihi sana kwa sababu watu wanaishi kwa amani na kila mtu anajua anaitika wapi.
Nao baadhi ya viongozi wa dini na wanasiasa wamesema zoezi hilo litasaidia zaidi kuweza kufanya kazi zao kwa ufanisi, huku wakijikita zaidi kutoa elimu kwa wananchi.
Wa Padre John Chale wa Kanisa Anglikana, niko hapa Pangani. Pia si tu litasaidia upande wa serikali tu, hata kanisa, kwa sababu kama una Mkristo ambaye ni mgonjwa na unajua kwamba yuko mahali fulani, ni rahisi.
Wananchi tumewapa elimu awamu ya kwanza na ili tutazidi kutoa elimu kwa sababu na nafikiri pia ili zoezi liko wazi mno. Tushatoa maelezo vijijini na sasa tumerudia na tutapita tena, tutakaa kwenye mikutano ya vitongoji kuwaelewesha zaidi wananchi.
Wilaya Pangani imejipanga kufanikisha zoezi hilo ifikapo Aprili 31 mwaka huu.